Paula hana brand ya mtu ambaye anaweza kainvest milioni hata 10. Akasema hii hapa Paula. Ana brand gani Paula? Yaani Paula brand gani alikuwa nayo? Nakwambiaje? Marioo akimnunulia hata IST mimi nakufa. Paula yule akinunuliwa hata IST na Marioo nakufa mimi Mr. Pimbi.
We
Niko pale na kusubirini.
umechiri
Nimechili na kusubirini akinunuliwa hata IST.
na Marioo,
Milioni 7 10 zile. Akinunuliwa tu hata gari hiyo. Niko pale na kusubirini, nimechili. Nimetulia. Mimi nakwambia hawa wanaonyesha ndinga milioni 45. Siku akipata matatizo ya milioni 10, jicho kama ngumi. Jicho kama ngumi.
labda hizo wewe umezipata wapi?
Baba, nimekwambia mimi nina mafaili ya wasanii wote. Ninayo hapa, natembea nayo. Ukihitaji faili la msanii wote mimi nakushushia. Chwa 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 chwa.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania usiku huu nikaona nimtafute Mr. Pimbi kama mnavyomuona mbele yako, tupige story kidogo. Tumeona mwanadada Paula binti Kajala huyu ameonyesha ndinga Vanguard. Umeonaje Paula kutamba kuvimba hivi na ndinga yake mpya Mr. Pimbi?
Fake life tu. Fake life.
Fake nini tena?
Fake life. Yaani Paula ana biashara gani ya kumuingizia milioni 45?
Ndio ameweka
Kuna vitu vingine tu tunaenda mbele tunaangalia biashara aliyokuwa nayo Paula.
ni ipi au?
Ni ipi?
Sasa unataka kujua ili iweje?
Sasa ndo ili tujue kwamba kulingana na kununua milioni 45, unajua mtu anaponunua gari ya milioni 45, tafsiri ni kwamba yeye ndani ana zaidi ya milioni 100. Huwezi kwenda kununua gari ya milioni 45 ukabaki huko empty, haiwezekani.
Kwa hiyo Paula milioni 100 hana.
Milioni 100. Kipato cha milioni 20 Paula hana. Kipato cha milioni 20. Unajua watu hawajui vitu vingi sana. Paula kipato cha milioni 20 hana.
Wewe umejuaje?
Na hajafika.
Unajua wapi hizo?
Baba, sisi ndo wakali wa kufanya research.
Unafanya research kwenye maisha ya watu?
Kwa nini usifanye? Si ndo kazi zetu sisi? Mr. Pimbi, kazi yangu ni arguing and criticizing artist. Kwa hiyo hiki ninachokifanya ni sahihi. Lazima nifanye research na lazima nifanye tathmini. Umeelewa? Sasa Paula ukiangalia hata balozi alionayo ni moja. Dila alionalo ni moja. Haya, anaingiza pato kwa kupitia nini? Kuna kitu gani ambacho Paula anaingiza au biashara ama brandi ambayo Paula yuko nayo inamuingizia pesa?
Yaani kitega uchumi.
Yaani kitega uchumi. Hata brandi ni kwa kitega uchumi. Sasa Paula ana brandi gani ya kumuingizia kipato cha kununua gari ya milioni 45?
Sasa hivi anajiita dada mwenye Vanguard mjini.
Bana wewe, hayo maisha sisi tushazoea. Watu magari hayo hawana. Wanachukua magari ya watu wanaenda kwenye nyumba zile, yuko kwenye nyumba ya Marioo anaanza kurukaruka. Vanguard hana. Hana uwezo wa Vanguard Paula.
Pimbi.
Mimi ndo nakwambia Mr. Pimbi, Paula uwezo wa kununua Vanguard hana.
Tambo zote hizi huenda zikawa za bure tu.
Ndio maana nakwambia hii ni fake life. Ana fake life. Paula ana fake life.
Wewe wengi wana fake life kwa njia hizi.
Ndio maana yake mama yake tu alinunuliwa Crown kipindi kile na Konde. Sasa hiyo Vanguard haitoe wapi? Kwa kipato kipi ambacho Paula yuko nacho?
Juma Lokole naye amempongeza Paula kwa kuweka wazi ndinga ambayo anamiliki kwa sasa.
Sasa Lokole si chawa Kajala. Wewe sasa Lokole unategemea sema nini? Paula hana brand ya mtu ambaye anaweza kainvest milioni hata 10. Akasema hii hapa Paula. Ana brand gani Paula? Yaani Paula brand gani alikuwa nayo? Ana gari ya milioni 45, shule Uturuki imemshindaje? Baada ya Rayvanny kuacha kulipia. Sasa kama imemshinda sangelipia kule.
Labda huenda mafanikio haya ya kuingia kwenye mahusiano na Marioo ndio maana sasa hivi tunaona kabisa ameweka wazi ndinga ambayo anamiliki. Unafahamu kabisa kwamba baada ya kuingia kwa Marioo ndo ameweka wazi ndinga ambayo anamiliki kwamba ni milioni 45.
Kwamba Marioo amnunulie milioni 45. Paula, Marioo amnunulie Paula. Nakufa mimi. Nakwambiaje? Marioo akimnunulia hata IST, mimi nakufa. Paula yule akinunuliwa hata IST na Marioo nakufa mimi Mr. Pimbi.
We
Niko pale na kusubirini.
umechiri
Nimechili na kusubirini akinunuliwa hata IST.
na Marioo.
Milioni 7 10 zile. Akinunuliwa tu hata gari hiyo. Niko pale na kusubirini, nimechili. Nimetulia.
Kwa hiyo mzee wa bia tamu hana pesa ya kumnunulia Paula ndinga.
Yeye mwenyewe gari anazomiliki Marioo kazinunua kwa muda gani? Kadunduliza kweli kweli, na wakati mwingine na mikopo juu. Sasa
Na Paula ameweka wazi kwamba amenunua ndinga hii akiwa pale mjengoni kwa Marioo.
sio ya kwake, mimi nakwambia sio ya kwake. Hapo mwenzako anafanya udalali na kapewa bana, hiyo hapo iuzike, cha juu cha kwako uza utakavyojua wewe, mimi nataka kiasi fulani. Yani hapo mwenzako kasimama ni udalali ule, ni promo ile.
Promo hii.
Watu wakishaona oh, anataka kumvua Paula, kumbe sio ya kwake.
Umeniambia kwamba wasanii wengi ama mastaa wengi wana fake life. Unadhani kwa nini watu wengi wana fake life, hawana real life?
Ndo shida ya wasanii wengi ama macelebrity wengi wa Tanzania. Wengi wanapenda kufake life. Mtu uwezo wa kumiliki kitu fulani ama chombo fulani hana, anaanza kujipapanika kusema kwamba anamiliki. Anaenda kuazima, anaenda kuchukua gari za watu showroom, anakuwa dalali afu anasema ni gari lake. Sio gari lake.
Unadhani labda tunaelekea wapi sasa hizi tabia za kufake life mtandaoni kila siku, mimi na hiki na hiki na hiki?
Wanakoelekea ndio maana watu sasa hivi hawasaidiwi. Kwa sababu una fake life, una fake life. Siku ukiumwa watu wanakuangalia hivi. Siku ukipata matatizo watu wanakutazama hivi,
Unakuzoom.
wanakuzumu.
Alionyesha ndinga huyo.
Alionyesha ndinga huyo. Mimi nakwambia hawa wanaonyesha ndinga milioni 45. Siku akipata matatizo ya milioni 10, jicho kama ngumi. Nakwambia hawa unaowaona, si wanajisifu hivi? Siwaombei. Siwaombei, namuomba Mwenyezi Mungu awape afya njema, awanyoshe, awape wepesi katika kila jambo lao. Lakini hawa nakwambia ndio ambao wanatembezaga bakuli wakipata matatizo. Nakwambia.
Jamani mwenzenu huku.
Mambo yamekuwa magumu. Lipa namba hii hapa. Hawa milioni sasa wewe ulikuwa unatuonyesha gari ya milioni 45. Leo unatembeza bakuli la milioni 10 kweli? Ndio maana nawaambia wasanii na nawaambia watu maarufu, acheni ku fake life. Ishi katika maisha yako ya uhalisia.
Yaani watu wakuone wewe ni mtu wa kawaida tu.
Watu wakuone una hela wajue kwamba unayo. Una hela watu wajue huna hela, ili siku hata ukipata janga ama tatizo lolote watu waweze kukushika mkono.
Lakini kama hivi unaonekana mtandaoni wewe ni kwamba star, una ndinga, una nini, kumbe
Nakwambia kuna watu huwa wanasubiri watu wamekodi zile apartment kwa ajili ya kwenda kushutia movie ama video. Tunao wengi sana mastaa. Wanaenda kwenye zile apartment wanapiga picha we, wanapiga nini selfie tu video tu au tu snap, wakimaliza hapo wanaonekana kama iko nyumbani kwake.
kuna watu wengine wanapiga picha kwenye mijengo ya watu.
Apartment na mijengo ya watu.
Mtu anajiselfie hapo.
Ajiselfie, ukiangalia hivi unaweza ukapasuka kichwa kusema jamani, huyu anamiliki mjengo huu. Maskini ya Mungu, ni apartment za watu. Ndio hawa sasa wakipata matatizo.
Kengele inagongwa.
Bakuli linatembea. Sasa angalizo kwa Paula. Angalizo kwa Paula.
Unampa angalizo.
Mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, nakupa angalizo Paula. Achana na haya mambo ya fake life. Achana na haya mambo kabisa. Tumeona watu wengi sana, mastaa wengi sana na watu maarufu wengi wamepata matatizo, wameshindwa kusaidika kwa sababu walikuwa wakifake life. Ishi maisha yako halisi. We uwezo wako wa kununua pikipiki nunua. Uwezo wako wa kununua Starlet IST nunua. Paula mimi nakwambia akijikamua sana uwezo wake ni IST na Starlet. Hapo amejikamua. Sasa kwa nini ufake life una gari ya milioni 45? Kitu ambacho huna uwezo nacho. Mtu ambaye unamuona kabisa ana uwezo wa kununua magari, unamuona kuanzia mwanzo. Angalia Diamond, alianza na V8, akatoka hapo akanunua V8 nyingine, akatoka hapo akanunua Cadillac, akatoka hapo akaongeza akanunua Rolls Royce. Hiyo ndo life ya mtu, unaona inapiga hatua. Sasa gari ya mwisho ya Paula kutumia ni gari gani?
Na ilikuwa ni ya bei gani? Ndio unapata majawabu. Mpaka leo hakuna gari inayojulikana ni ya Paula. Alikuwa ni mtu wa kubolti. Sasa Paula ni mtu wa kubolti maisha yake yote. Hivi mtu anaweza akatoka kwenye kubolti alafu moja kwa moja kwenye gari ya milioni 45? Sababu Paula mpaka kesho gari alikuwa hana. Alikuwa na bolt.
Alikuwa na request.
Ana request. Sasa mtu maisha yake alikuwa ni ya kurequest. Anarukia kwenye gari ya milioni 45. Utamwona anaanza kwenye gari ya milioni 7, milioni 10. Anatoka hapo anaingia kwenye gari ya milioni 20. Anatoka hapo ndo tunakusikia 45. Una jump. Maisha yanakujump namna hiyo. Umeiba. Maki aliyeiba ndo anajump namna hiyo. Kwa mimi nikwambie hakuna gari hilo la Paula, ni uongo. Ni dalali tu. Anatumika kama dalali, liuzika, kimalizika kuuzika cha kwake juu milioni 7 kanunue IST huko.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.